Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Karibu sana.
Okay, na mtazamaji wa Busanji TV, kama ambavyo unashuhudia basi mambo yako vizuri kabisa. Ni safari ndefu kama unavyoweza kuona watumishi wa Bwana hapa. Unavyoweza kushuhudia watumishi wa Mungu basi katika Dayosisi ya Tabora, jimbo la Mpanda mjini, na unavyoweza kuona hapa wamefika katika eneo hili la Inyonga, pastoreti ya Inyonga kwa ajili ya kikao cha jimbo, na safari kwa kweli imekuwa ndefu sana, na pengine tupate tu mawili matatu kutoka kwa mwenyekiti wa jimbo. Bwana Yesu asifiwe. Na mtazamaji wa Busanji TV, basi hapa nimekutana na mwenyekiti wa jimbo la Mpanda. Baba, Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Pengine unaitwa nani, unaweza ukawaeleza watazamaji wa Busanji TV?
Ninaitwa Mchungaji Mang'weng'ula. Nimekuja kwenye kikao cha jimbo hapa kwa siku ya leo. Ndio, hawa ni wachungaji na wajumbe wa baraza la jimbo.
Yes.
Ndio.
Lakini tumeona safari ni ndefu sana. Wakati mwingine tumetumia kama masaa mawili mtazamaji. Pengine hii mwenyekiti imekaaje? Kwa sababu jimbo unatumia masaa matatu mawili. Je, changamoto zake zikoje?
Changamoto zipo kwa sababu ni maeneo makubwa, watu wanatoka mbali, ndio maana tumekuja na usafiri wa pamoja. Ndio.
Okay, na jimbo lako sasa lina pastoreti ngapi kwa ujumla?
Ina pasenti 11.
Ndio. Asante sana mtazamaji wa Busanji TV, pengine tupate mawili matatu kutoka kwa wamama ambao pia wako katika niko na mama hapa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Raheli Elikana, mwenyekiti idara ya wanawake.
Yes. Na mwenyekiti idara ya wanawake ni mama mchungaji anaonekana.
Hapana, mwenyekiti tu.
Mwenyekiti tu.
Ndiyo.
Okay, ni mwenyekiti tu. Pengine sasa safari unaisemeaje?
Safari hii nimeiona ni safari nzuri kwa sababu tumefika bila tatizo lolote.
Asante sana mama. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ni nani katika?
Mimi naitwa Lea Daudi, ni katibu jimbo idara ya wanawake.
Ndio. Pengine tuseme neno moja kwa watazamaji. Unasemaje sasa kutokana na umbali wa jimbo?
Kutokana na umbali wa jimbo, napenda kumshukuru Mungu maana Mungu wetu ni mwaminifu. Japokuwa ni mbali, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Tumeanza safari salama na tumefika salama kabisa.
Jamani, twendeni.
Kwa hiyo napenda tushirikiane tu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tumefika hapa ni kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Na mtazamaji wa Busanji TV, tutaendelea kukujuza mambo mbalimbali kutoka jimbo la Mpanda. Watumishi wa Bwana unaowaona kanisa la AICT, na tuko na mchungaji mwenyeji wa pastoreti hii ya Inyonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Poleni na safari.
Amina.
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Simoni Kazungu Moto.
Unajisikiaje pengine kupokea ugeni mkubwa namna hii?
Najisikia heshima kubwa kwa jimbo letu kwamba Mungu ameniandalia wageni waje wakae niwapokee. Najisikia vizuri kwa kweli.
Lakini tunaona ni umbali sana, pengine unatoa ushauri gani kwa viongozi wetu sasa wa kanisa la AIC, pengine ama ninyi kuwa na umbali hivi watu kufika, huoni kama wakati mwingine mahudhurio yanaweza akawa sio mazuri sana kutokana na umbali huu?
Hiyo inatokea, ipo, lakini nadhani ninachoweza kusema kama inawezekana wao ni baraza, wanaweza kaleta ajenda wakaomba kugawanya kwa jimbo hili. Yeah.
Okay, na tukiachilia mbali, unafikiri uwepo sasa wa majimbo unaweza ukarahisisha utendaji kazi katika kanisa letu la AIC?
Kabisa kabisa, kwa sababu jimbo ni kama kituo cha tuseme kuna local church, kuna pastorate. Sasa jimbo ni kama anamsaidia pastorate na local church kutimiza au kuwasilisha mambo. Baada ya kukusanya huko anamsaidia kupeleka diocese. Kwa hiyo ni kama jimbo anasaidia sana kurahisisha mambo.
Okay, nikikupa nafasi ya upendeleo, pengine salamu zako kwa viongozi wetu wa kanisa la AIC, ungependa kumpa nani?
Okay, kwa salamu zangu kwa kanisa la AIC napenda kumsalimia baba yetu Askofu Joshua Lusato wa diocese ya Geita, no, ya Tabora, na pamoja na msaidizi wake Lucas ambaye ni msaidizi wa askofu.
Okay. Asante sana mtazamaji wa Busanji TV, ni Diocese ya Tabora chini ya askofu mzee wa Injili, namzungumzia Askofu Lusato akisaidizana basi na katibu wake si mwingine Dr. Kiyumbi. Tuko naye katika diocese hii ya Tabora. Mimi naitwa Jafet Msanji Jafet wa Busanji TV. Barikiwa.
Labda ngoja tuende tusogee nyumba.
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza.